Sisi tunataka mradi huu wananchi kwa ajili ya kutumia kushusha mizigo, meli ziweze kupaki mizigo pamoja na abiria waweze kushuka hapa muda wote meli au vivuko vyetu vinapofika. Hili limekwenda kufanywa kazi na ndio maagizo ambayo tumeyatoa. Lakini sambamba na hiyo tunajua kwamba hii sehemu ya kupandia abiria hivi sasa inayotumika inatakiwa kufanyiwa ukarabati mkubwa, nao vile vile hatuelewi kwamba ukarabati unaendaje. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu wa bandari kwamba watuhakikishie basi ndani ya wiki moja watuletee taarifa kwamba kazi hii inaanza lini, inakwisha lini, au kama kukwama tumekwama wapi na tatizo ni kitu gani. Nao
Ujenzi ulikuwa unaendelea chini ya kampuni ya BQ, wanafanya hiyo kazi, ila kuna kusimama kwa muda kwa hiyo kampuni ya ujenzi kwa sasa, lakini ujenzi unaendelea, upo katika mpangilio mzuri tu. Kuhusiana na ukarabati wa gati, jeti hiyo tunaita jeti, kuelekea kule mwisho wa gati kule, umesema kuna uchakavu ambao ni kweli uchakavu huo kwa sasa upo na jitihada zishafanyika tayari za ukarabati. Kuna marekebisho yanafanyika, yameshaanza kufanyika zaidi. Ukiangalia kuna zile nyavu za pembeni ambazo tayari tumeshaziagiza na mafundi wapo site muda huu tunavyoongea. Kwa hiyo hata tukitoka tukifika hapo tutawakuta mafundi wanafanya hiyo kazi, wanaendelea nayo. Nadhani ndio changamoto za hapa kubwa ambazo nimezisemea kwa upande wa bandari ya Mafia.
Kuhusu gati bwana, hali iko vyema sana kwa sababu mbao ambazo zinazowekwa badala jua muda mrefu na mvua, inapatikana changamoto zile mbao kuoza na kwa muda haziji kukaguliwa. Ikifikia hatua hizo, manake hata unahatarisha maisha ya watu. Kuhusu swala la gati, kusema ukweli, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo zinapatikana pale, jua muda mrefu, mvua, mwisho wake zile mbao zinakuwa zinaoza na haziangaliwi mara kwa mara zile mbao. Kwa hiyo kwa upitaji wa usiku, kwa sababu meli yetu nafika saa 5, wakati mwingine saa 6 mpaka saa 7. Kwa hiyo kweli dereva kama dereva mchana pale hakupita, usiku anapakia abiria, inakuta kumkuta hali kama hizo kwamba zile mbao zimeoza kwa muda mrefu, inamong'onyokea pale. Kwa ukweli hapo maisha yanakuwa yanahatarishwa binadamu. Kwa hiyo kama serikali tunaiomba sisi bwana iangalie, na ikiwezekana kabisa pale watufungie vyuma, sio mbao.
Changamoto ya kwanza gati lenyewe muundo uliojengwa ni muundo wa mbao, hivyo mbao huwa zinachakaa na kusababisha space kuachia, hata zile gari au pikipiki zinapata damage zikiwa zinaenda kule nje. Pili, wakati wa mvua kule nje gati linakuwa linateleza. Kuteleza kama juzi kulikuwa na tatizo litakiwa litokee, kulikuwa na ajali inatakiwa itokee sababu ya kuteleza kwa lile gati. Hata breki ukikamata kule nje kama siku ya kipindi cha mvua, gati inapelekea kuteleza. Changamoto nyingine usafiri vile vile sio usafiri maalum kwa sababu siku upo, siku hakuna, na vile vile hauna guarantee ya muda kutokana na bandari kule jinsi ya uingiaji wa maji, hivyo usafiri unakuwa hauna guarantee ya muda. Unaweza ukakata tiketi utaondoka saa 1, lakini cha kustaajabisha unaweza ukaambiwa unaondoka kesho jioni, au unaweza usiondoke ukasubiri siku ya pili.
Tuwekewe ratiba nzuri kwanza ya usafiri, maana usafiri umekuwa tofauti. Unakuja mtu tangia saa 2 asubuhi, unashinda, unalala mpaka tena kesho saa 12 asubuhi, unakuta usafiri uko vibaya vibaya. Kwa hiyo kama mimi mwananchi mwenzenu, nilikuwa naomba mtusaidie kwa jambo hili kama serikali. Mkija hapa usumbufu kama huu, unakuta tena una watoto, mara unatumia hiki, mara unanunua hiki, mara unanunua hiki, ina maana ni kero. Lakini kama unafika na usafiri upo, nakuwa kidogo wepesi.